Kumbuka ni katika pite pite zetu ambazo tuko bado showground. Ningependa oya cameraman, nataka uangalie hizi design. Oh, mambo vipi lakini bro?
Poa sana, ni aje?
Safi sana. Wewe ndio mwenye hapa sio? Okay, ningependa uangalie tu cameraman pale mwanzo alafu tuongee mawili matatu, useme jina lako, alafu useme unafanya nini hapa showground na ni kitu gani ambacho unachokiuza hapa.
Kwa majina naitwa BRIAN ODHIAMBO. Nimetokea huko bara, tunasemanga ni bara, Nairobi.
Nairobi.
So tumekuja show biashara and trade fair, showcasing. So hizi vitu nauza ni beadwork and art. Unaona? For remembrance, for ya watoto, ajibambe kama tu hivi.
Na ni vitu gani hasa unazouza?
Nauza shambala, chain, phone charms, vitu mingi tu.
Naona kama kuna hizi zingine zimeandikwa majina kama hii ni Godi tu ameweza mazee.
Kuna hadi Gen Z.
Kuna King, kuna Gen Z. So ni shilingi ngapi?
Moja inaanzia 50 to 200. So nalingana ni gani unahitaji.
50 to 200. Na kuandikiwa jina kabisa.
Kuandikiwa jina kabisa 50.
50. Aha. So hii biashara inalipa?
Yeah, inalipa sana.
Inalipa eh? Na ndio maana umetoka Nairobi umekuja mpaka hapa.
Ndio.
Last year ulikuwa hapa labda?
Last year nilikuwa, hiyo mwaka ingine pia nilikuwa.
Labda kuna kitu gani tofauti umekileta tofauti na ile mwaka jana? Tuangalie kamera pale.
Mwaka jana. Kitu tofauti ambacho nimeshaleta cha mwaka jana, kuna kama hizi perspex, kuna amba, kuna zile wristband za football kama Manchester, Arsenal hizo pia.
Oh, zile pia ni wewe unatengeneza? Okay. Ni sawa sana bana. Okay. So waelekeze watu wakishaingia showground wanakuja paka wapi wakupata?
Kishaingia showground direct kutoka kwa geti, unakuja direct utapata hii Mombasa Maize Flour hapa tu mbele yake utanipata hapa.
Okay, ukishaingia kwenye gate A ama gate B, lakini ukishaingia moja kwa moja unapita Arena Ground, kuna Mombasa Maize Miller hapo. Ukishatoka Mombasa Maize Miller hapo next tu utapata msela wangu yuko hapo. Umesema jina unakuita nani?
Brayo.
Brayo. Na huyu ni yule Brayo ama ni Brayo yupi?
Mimi ni Brayo wa family, I'm a family man.
Okay bana, ni vibes za mtaa bana, tunaendelea kupiga story na watu hapa wawili watatu na tuko katika maeneo ya showground. Kumbuka ni vibes za mtaa na mtaa ambao tuko hapa ni mtaa wa Mkomani wa showground. Usitoke hapa, tunarudi madukani tukiendelea kupata vendors mmoja baada ya mmoja.